Haya sasa, Instagram bado inaendelea kuchangamka jamani. Hivi Waswahili wanasema kimeumana ama kimenuka? Bana, kwa mara ya kwanza kabisa Faymah, baby mama wa Rayvanny, ex wa Rayvanny, amefunguka kuhusiana na yale yote ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mrembo huyu jamani, mwanamitindo huyu jamani, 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 jamani. Unajua ni mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na yeye, dharau, kejeli, wengine, yani kila mmoja amekuwa akizungumza lake kuhusiana na Faymah mara tu baada ya Rayvanny kudeti na Paula. Maneno ni mengi sana. Sasa mdada wa watu alikuwa amenyamaza kimya, hakutaka hata kuzungumza mengi. Na juzi kati tu hapa ilitokea zile voice note watu wakimhusisha kwamba Faymah alikuwa anamwagiza mtu kufanya upelelezi ama kumchunguza ile apartment ambayo anaishi Rayvanny pamoja na Paula. Watu wakawa wanasema jamani, mbona Faymah hautaki ku move on? Hatujakaa sawa, tumemuona Ibra bana, lebo kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, naye aliposti picha ya Faymah akiwa kwenye pozi la majonzi kweli kweli, alafu aliandika tu Mama J, alafu akaweka vi-emoji vya kufunika macho hivi. Sasa watu, ile picha kusema kweli ilizua gumzo na wengi sana wakaweka mjadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamani, imekuwaje Ibra leo hii kumzungumzia Fahyvanny ama Faymah? Je, naye pia amedata, naye pia amekuwa interested, anampenda ama ni kitu gani? Kwa watu wakahisi labda Ibra naye ameamua kufanya cross multiplication inaitwa vile, ama ameamua kufanya exchanging kwamba nyinyi mmemchukua huyo, sisi ngoje tumchukue huyu na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu kabisa kama unapomzungumzia Ibra ni unamzungumzia pia Harmonize, kwa sababu ugomvi wote unamuhusu Harmonize, Ibra naye huwa anaingiliaga. Anyway, kabla sijaenda mbali, ngoja nikujuze hiki ambacho amekifanya Faymah kupitia Instagram page yake. Kwa mara ya kwanza kabisa nimekwambia amefunguka. Vingi sana vimepita, Faymah alikuwa ananyamaza kimya, hakuzungumza mengi wala nini. Vingi sana tunapata tu kuviona kwenye mitandao, mara Faymah amefanya nini hivi, mara hivi hivi. Sasa Faymah amesema marufuku, hataki mtu yeyote yule amzungumzie kwa namna yoyote katika drama yoyote, na anasema kabisa kwamba hana mahusiano na mtu yeyote anayetumia picha zake. Na huu ni ujumbe kwenda kwa Ibra, lakini na kwa wote ambao wanamdisi sana ama wanamtumia Faymah katika kutengeneza mambo yao. Unaona, Faymah aliposti picha yake then akaandika, naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu unayetumia picha na jina la mtu unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongezea, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen. So please, naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yeyote yeyote ule tafadhali. Akaendelea kusema, naomba nieleweke, sina mahusiano na yoyote anayetumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. Akamaliza hivyo. Kwa hapa ameongea kipole kabisa na anajua kabisa amefunguka kwa sababu ameona mambo ni mengi. Unajua mtu anavyokaa kimya, watu ndo wanatumia ile opportunity kuendelea kumdisi, kuendelea kumzungumzia. Lakini anapoweka warning kidogo watu wanasema ha, kama hapo kwenye comment amesema kumbe upo, tulijua ushakunywa sumu. Kutokana na kwamba yupo mkimya sana. Mengi sana yanatokea kiasi cha kwamba kuna mtu mwingine hawezi kabisa kuvaa viatu vya Faymah. Ndio maana kuna wengine walikuwa wanasema jamani, Faymah anahitaji mwanasaikolojia, anahitaji akae na mtu karibu kwa sababu anaweza akafanya maamuzi magumu. Sasa kumbe mdada watu aliamua tu kunyamaza kwa sababu ameepusha ile mazoea ya kijinga, hataki. Na anasema kabisa kunapoendelea mtu akitumia jina lake kwa matumizi yake anayoyajua yeye, kutumia picha zake kwa matumizi yake binafsi ama kwa manufaa yake binafsi, basi sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo anasema kabisa na ieleweke, yeye hana mahusiano na mtu yeyote anayetumia picha zake. Na maana ni nani? Ni Ibra kutoka Konde Gang, si ndio? Lakini pia huu ujumbe ni kwa wote wale ambao wanamsema sana Faymah ama kumzungumzia, licha ya kwamba vingi sana vimetokea kati yake, lakini anasema yeye anajiheshimu, hivyo na sisi pia tunapaswa kumuheshimu kwa sababu yeye sio drama queen. Yani yeye hataki kabisa picha zake zitumike kwenye mambo ya drama kwa sababu she's not a drama queen. Nadhani tumemuelewa Faymah. Kupitia kwenye comment huku mambo ni mengi sana jamani. Faymah amekiri kwamba mkiendelea basi tutapelekana pabaya ama atawapeleka pabaya kuwafikisha mahakamani ama ni vipi, mimi sijui. Na nakwambia kabisa nimekaa kimya, sio kwamba sioni.
ila ameongea kukanusha mambo ya kijinga ambayo yanaendelea. Nilisema mimi ipo siku Faymah jamani atakuja kufunguka, kwa sababu mwisho wa siku mtu unaona kabisa mbona hawa watu wananipanda kichwani, kisa nimekaa kimya ama ni vipi? Na ni kweli story ni nyingi sana, kila kukicha kuna jambo ambalo linaibuka kuhusiana na Faymah, jambo ambalo hata yeye pia anatumia mitandao, sio kwamba ametoka, yupo anatumia mitandao na yupo active, kwa hiyo anashuhudia ama anaona kila kitu ambacho kinatokea. Sasa comment ni nyingi sana. Huyu hapa alisema bora umenena, lakini mwingine akasema ndio ndio shemeji, maana najua ushemeji haufi, ila wale jamaa wanakukosea heshima, usikubali kabisa. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba kuachwa kubaya kunauma jamani, kusikie kwa Faymah tu. Mwingine hapa akamwambia Ibra uache. Jamani alimtukana hapa. Yaani huyu hapa anasema hata sijui Rayvanny kaona nini kwa yule Paula aliyemzidi urefu. Huyu hapa anasema safi, inabidi uwafundishe wawe na adabu. Mwingine akasema kabisa. Huyu hapa anasema mbona, anyway, huyu hapa aka comment hapa akasema yani bora umeongea, watu walikuwa wanakuzoea kiboya. Huyu hapa akamwambia pole, huyu hapa akamwambia pretty, lakini huyu hapa anasema asante, yani umenifurahisha. Usikubali mtu akuzoee kijinga na usipende wakutumie watakavyo kwa faida zao, tena akukome. Huyu hapa anasema we ni mrembo bana. Huyu hapa anasema mwambie Mwijaku akukome. Huyu hapa akasema ushasema fine, kwa nini kesho? Sijajua amemaanisha kitu gani. Mwingine hapa alicomment akasema, huyu hapa alicomment akasema hivi Vanny Boy kampendea nini Paula na limdomo lake likubwa kama chupa ya uji la jela, mwishowe wazee watoto awameze kabisa, maana huo mdomo jamani. Haya ma comment nyingine. Huyu hapa anasema jamani karembo chenyewe, lakini wanaume unawahusu kwa kweli. Huyu hapa anasema nakukubali sana, unatunza vizuri brand yako Fahyvanny, Mungu akutunze. Huyu hapa anasema that's why I love you this beautiful baby. Mwingine akasema acha makasiriko mama, uache wewe, hasira zihamie kwetu. Huyu hapa anasema kwani nani kakuzoea, sisi tunakusitiri, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema Ibra na H Baba kujeni hapa, anasema hataki shobo. Na ni kweli, hata ukienda kwenye Instagram ya H Baba ambaye sasa hivi tunajua yupo karibu kabisa na Harmonize, zimejaa picha za Faymah, anamsifia tu kwamba umependeza, umefanya nini. Kwa hiyo sasa ameyavumilia haya yote, anaona kabisa hii timu huku na hisi wanazidi kunizoea, alafu hataki kabisa mazoea ya kijinga, ndio maana ameamua kufunguka. Huyu hapa anasema kweli waambie, maana wanashobo sana, alafu mtu mwenyewe huna muda nao. Ise comment nyingi. Huyu hapa anasema kumbe upo, mimi nilijua umekunywa sumu jamani. Huyu hapa anasema kweli waambie kiki zao watafute kwengine. Huyu hapa anasema pindi kasema tuwe na heshima, hataki mazoea ya kijinga. Huyu hapa anasema shoga, uweke picha mpya tujue kama umekonda, kama uzi au umenenepa. Huyu hapa anasema unamsema Ibra, lakini hapa anasema iende kwa wajinga wote wa Konde Gang. Huyu hapa anasema wanapostiwa kina Rihanna na Nicki Minaj wachukui sheria, wewe Mwajuma Njokonoe shukuru unakumbukwa. Itafika wakati ata Chikubalanga ataka posti tu, atakuposti jamani. Mwingine hapa alicomment akasema I love you a silent girl, plus that the best weapon Fahyvanny. Huyu hapa anasema waambie, maana unataka kukuingiza katika ujinga wao. Huyu hapa anasema bora uambie tu dada, maana wameona picha zako ndio za kutafutia kiki. Huyu hapa anasema afadhali vyo umeongea, maana wanataka kukuzoea aise. Huyu hapa anasema jambo la kumshukuru Mungu kama bado unatumia gesi ya oxygen. Jamani, Faymah alivyokuwa kimya, kuna watu walihisi labda hayupo. Sasa hivi amefunguka tu, anasema hivi kumbe upo. Mwingine akamwambia Faymah ndio umegoma. Anyway, huyu hapa mwingine akacomment alisema kwa nini usitoe hiyo vani eti uzuri wote huo kujishusha kwa janaume ambalo linakufanyia mambo ya kipuuzi ya kuzalilisha kwa kitoto kidogo cha miaka 18. Huyu bado anaendelea kumshauri kwamba atoe ile Vani ile, atumie tu jina lake kwa sababu bado pale jina la Vani limebaki kwenye jina lake analotumia Instagram. Mwingine akamwambia relax Faymah, wataongea watalala, fanya yako hata iweje, awali ni awali tu, wanatumika walisha wakisha malizwa matumizi wanatemwa jamani. Anyway, huyu hapa anasema we Vani kakuacha, si ubadilishe jina, unatumia unakuwaje mzuri hivyo alafu king'ang'anizi kama nini? Aha. Huyu hapa anyway, Comment ni nyingi, sitaweza kuzimalizia zote, lakini hope ujumbe wa Faymah umekufikia na umekuelewa vema. Kwa yeyote yule ambaye alikuwa anatumia picha zake kwa drama ama kwa manufaa yake binafsi, Faymah anakuambia sheria itafuata mkondo wake kwa sababu hataki mazoea ya kijinga, na yupo kimya, sio kwamba anayafurahia haya yote, ila tu ameepusha. Sasa kunapoendelea huku, anaona kabisa watu mnazidi kumpanda kichwani, mazoea yanazidi, na sio kwamba haoni, anaona vizuri, ila tu ameamua kuongea akanushe kwa sababu anaona kabisa ni mambo ya kijinga, alafu yeye ana heshima zake. Kwa hiyo tusitumtumie, yani hivyo nisitumike kijinga. Anasema kabisa kwamba tusimtumie kwa kijinga jinga. Jamani, jamani, unafahamu Ibra ni mtu ambaye ananunuaga sana ugomvi. Tulikuwa tumeona kwenye bifu ya Kajala, Harmonize pamoja na Rayvanny, ile issue ilivyokuwa imeenda polisi, huku tukamwona Harmonize anatunga wimbo, tukamwona huku nani pia ametunga wimbo Rayvanny, lakini baadaye tukaja kumuona Ibra naye amemtungia wimbo Rayvanny akamwambia hayakuhusu. Kwa hiyo aliamua kununua ugomvi wa bosi wake pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo hata hiki kitu ambacho kimeonekana kumpost yeye Faymah na kuandika tu Mama J, huenda ni katika harakati bado za kuendelea kumchokoza Rayvanny, jambo ambalo anaona kabisa litamuumiza, kwa sababu unajua ni sawa ni adui, lakini when it comes to baby mama wako unajua bado kuna protection pale ambayo unayo, kwa sababu ni mama ambaye anaishi na mtoto wako bado. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu anavifanya ili mradi kumkasirisha Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unaona hizi ni side two part, yani ni kwamba kuna uadui fulani hivi ambao unaendelea, kwa sababu unaona unajua kabisa issue ilivyokuwa kwa Harmonize pamoja na Kajala, alafu sasa hivi ndo vile. Kwa hiyo ni kama wanafanya vitu fulani hivi ambavyo wanaona bora sasa wao wamridhishe nani? Faymah, kwamba wewe umemchukua huyo, umemchukua Kajala na mtoto wake, basi sisi ngoja tukuchukulie Faymah. Ni katika tu harakati za ugomvi labda ama ni vipi? Sidhani kama kuna ukweli kutokana na kitu ambacho alikiposti Ibra kwamba yani anamzimia Faymah ama ni nini, labda tu aliamua kuweka aende na upepo kiki ama ni vipi, hatujui. Na ni kweli ili trend sana, kila mmoja alikuwa anasema Ibra, hivi una nini wewe, mbona unapenda sana kununua ugomvi? Lakini sasa hivi Faymah amefunguka, anakwambia hataki kabisa mazoea ya kijinga na amenyamaza, sio kwamba haoni, anaona, lakini tu huwa anaepusha vitu vingi sana. Unajua kuna maana kubwa sana katika kustay kama ama kustay silent. Kwa hiyo alikuwa na maana yake pia, ila unanyamaza, lakini unapoona unapandwa kichwani sasa unaona kabisa hapana, sasa haya ni mazoea, yamekuwa ni too much. Kwa ameamua kufunguka hivyo, najua atazidi kufunguka mengine zaidi, maana kusema kweli hii ni official kabisa, mara ya kwanza kuzungumza kupitia Instagram page yake. Tangu haya mambo yatokea hajawahi kuandika fumbo, hajawahi kuandika chochote kupitia Instagram page yake hii ambayo ameposti hili. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba mengi yametokea, kunyamaza kwake ndipo kunavyomfanya yeye aendelee kutumiwa kijinga, kitu ambacho hakitaki na hatoendelea kukikubali. Anasema ikiendelea basi sheria itafuata mkondo wake kwa yeyote yule ambaye atatumia picha zake vibaya kwa manufaa yake binafsi ya drama, kiki au whatever. Anasema aheshimiwe. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.